Kila mdau wa utalii hasa katika sekta ya malazi pamoja na mawakala wa utalii wametoka siku ya jana, wengi wao wamefungua huduma zao na wamejipanga kuanza kupokea watalii ambao tunategemea kuanzia mwezi huu, ndege ya kwanza itatua na watalii. Lakini pia tumeshaanza kufanya mazungumzo na balozi zetu, hasa balozi wa Tanzania ambayo yuko nchini Israel na Malaysia pamoja na China, kuhakikisha kwamba yale makundi makubwa ya watalii ambayo yalikuwa yamepanga kuja Tanzania mwanzoni mwa mwaka huu, basi waweze kufufua ile mipango yao na kuanzisha tena safari zile za makundi makubwa ya utalii kuja kutembea kwenye vivutio vyetu. Kama mnavyofahamu, nchi ya kwanza kabisa ambayo ilianza kupona ni China, na kama mnavyojua tayari sisi tuna mshirika wetu, mdau mkubwa sana ambaye alikuwa na mipango mikubwa ya kuleta ndege ambayo itakuwa na watalii zaidi ya 260. Kwa hiyo yeye tayari tumeshaanza mazungumzo naye na tunategemea kwamba yeye atakuwa wa kwanza kuleta watalii kutoka China. Lakini pia tumeanzisha mazungumzo na makampuni wa wakala wa utalii ambao yuko nchini Czech, na yeye pia juzi amewasiliana na sisi, tumempelekea ule mwongozo na amesema kwamba anajiridhisha ili na yeye pia aweze kuanzisha tena ziara za kuja kuwaleta watalii Tanzania. Lakini pia tunategemea kutoka Malaysia, kuna wakala wa utalii ambaye pia anamiliki shirika la ndege. Yeye kabla ya COVID-19 kulipuka alionyesha kabisa kwamba yuko tayari kuwa analeta makundi makubwa ambayo yatakuwa yanatua na ndege pale Kilimanjaro, lakini pia kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba yapo masoko ambayo yamefunguka mapema, yameanza kuruhusu raia wake kusafiri nje ya nchi zao, ikiwemo Israeli, China, Europe, baadhi ya nchi za Ulaya, lakini pia India na Malaysia. Shirika la, kama sikusema, Turkish Airlines ndio litaleta ndege ya kwanza. Najua pia kwamba Emirates wanasema ndege yao ya kwanza itatua Dar es Salaam mwezi wa 7 tarehe 2. Kwa hapo tunaona kabisa kwamba yapo makundi makubwa ambayo yataanza kuja nchini kuanzia mwezi huu mwishoni, lakini pia mwezi wa 6 tunategemea mashirika mengine pia yataanzisha safari.